Naitwa Edga Kombe, ni ndugu wa marehemu Gift Mushi. Gift ni kaka yangu kabisa, anatoka baba yake anafuata baba yangu. Ishi naye sana muda mrefu sana, nikaa naye tunacheza, tunacheka, wala hatuna shida. Lakini jana imetokea tukio, wamempiga risasi ndugu yangu, wamemuua. Pale tumemaliza kila kitu, tukaenda huko, mambo yakaenda sawa. Jana of course, jana tukawa tunaongea, neno lake alikuwa anaongea sana, ukinizika na nitakuzika na wewe unizike. Na kweli nitamzika ndugu yangu, nitamzika sababu alisema na keep my promises. Nenda mochwari, hii yenyewe ni cheni yake hii. Hii ni cheni ya Gift. Nilimvua pale mochwari tulivyokuwa tunamsafisha. Hii ni yake, nikaichukua kwa sababu ni kaka yangu. Asante.
Mimi naitwa Rashid Salum, kwa jina maarufu wananiita Teacher Obama. Kuanzia asubuhi kabla umauti haujamfika mshikaji wetu Gift, tulikuja wote kazini kwa siku ya jana Jumamosi, tukafanya kazi zetu za kila siku, ila yeye alitoka akaenda baa. Amekaa baa pale, alikuwa anakunywa kunywa, yaani si mlevi, ila ni mnywaji wa bia 2, 3, 4 hivyo yani. Lakini kilichokuwepo pale baa, kilichotokea, kuna brother mmoja anaitwa Alex Masawe, ni Mchaga. Kilichotokea pale, yule jamaa anamiliki silaha ambayo ina risasi 16. Baada ya hapo, yule jamaa ni mtu wa kupenda sifa sifa, yani kwamba akiwepo kila mtu ajue, amjue yeye nani nani. Kilichotokea pale, alitoa silaha akaanza kuipiga piga hewani, kwa baa nzima wakakimbia. Bahati mbaya ndugu yetu alikuwa yuko chooni, anatoka chooni akakutana na yule ambaye anamiliki silaha ambaye anaitwa Alex. Akakutana naye akamuuliza, brother, vipi, mbona unapiga risasi ovyo ovyo? Yule brother alichokifanya akamjibu, ulitaka nimpige nani? Na watu wanashuhudia, wamekaa pembeni, wamejificha. Basi akaanza kumpiga, akamshambulia kwa kumpiga risasi. Alimpiga risasi ya mguu, akampiga risasi ya tumboni. Baada ya hapo, alivyompiga hizo risasi, ndugu yetu ameanguka chini, tunamuona, tunachungulia pembeni pembeni, kwa sababu na sisi tulikuwa tunaogopa kuuawa, maana yule jamaa kama alikuwa amepagawa na ameshalewa na anamiliki silaha. Alivyompiga risasi ya mguu, mguu wa kulia kwenye paja na tumboni, yule ndugu yetu ameanguka chini, anaugulia pale, analia. Basi yule brother alitoka nje ya baa, kuna kimtaa hivi, akaanza kupiga risasi juu, zile zikaisha. Akatoa magazine akaweka kwenye mfuko wa kulia, tunashuhudia. Akatoa nyingine kwenye mfuko wa kushoto, akachomeka tena, akamrudia ndugu yetu tena pale pale palipokuwa amekaa chini, akammalizia kumpiga risasi nyingine ya tumbo, ikawa ya tatu. Ya nne akampiga ya mkono, ya tano akampiga ya kichwa, ya sita akampiga kwenye utosi hapo. Kwa hiyo amempiga ndugu yetu risasi 6 pasipokuwa na kosa lolote. Yaani ndugu yetu ameuawa ana kosa. Kwa hiyo baada ya pale brother kuona ameua yule Alex, baada ya kuona ameua, akarudi akakaa kwenye kiti akalia kama dakika 5, na yeye akatoa tena na bastola yake akajipiga hapa kwenye shingo, ikapasua ubongo, akajiua. Ikawa hivyo. Lakini ndugu yetu Gift hajafanya kosa lolote na hamna mtu yote aliyomkosea. Alex hajagombana na mtu, ni brother, watu wanamfahamu, ni mtu poa, ila hatujajua kitu gani kimemsibu, labda na stress zake, labda amegombana na mkewe nyumbani, labda na mambo yake ya kibiashara huko, hatuelewi. Lakini ni mshikaji ambaye yuko poa, anakuja kwenye hii bar Lemax, anakunywa fresh, anaondoka zake. Lakini hatujajua ni kwa sababu gani amefanya kitendo kile, na amejiwahi kujiua kwa sababu anajua kabisa kwamba asingejiua, anajua kabisa hii ilikuwa ni jela, ndio maana akajiwahi kujiua. Na ninavyotaka kukwambia labda ndugu yangu mwandishi, ni kwa sababu gani amejiua. Yule amekunywa pombe, lakini alikuwa anajielewa kabisa, hapa nimeua.
Na hii ni miaka 30 jela au kifungo cha maisha au kunyongwa. Ndio maana na yeye akajiua. Kwa hiyo yule alikuwa anauelewa muda mrefu, alikuwa anaambiwa kuhusu ile bastola, bwana iweke ndani ya gari yako, anabishana na watu, atakajione yeye mwamba. Mimi ninachoshauri, yani kama mimi ni ndugu, ni rafiki wa Gift, nafanya naye kazi, ni mshikaji, sio mkorofi, sio mgomvi, hapendi matatizo. Nataka niambie kwamba hii serikali yetu, hawa wanaowapa bastola wawachunguze kwanza, wawapime akili. Kwa nini wanawapa watu bastola? Maana bastola zimekuwa nyingi tu huku mtaani. Really yani. Sijui unanielewa. Really yani, trust me. Yani bastola zimekuwa nyingi tu huku mtaani, wanamiliki watu ambao hawana hata akili. Kwa nini watu wanapewa bastola? Wanaonga au wanafanyaje? Kwa hiyo mimi naiomba serikali ichunguze. Namuomba hata Kamanda Sirro wa jeshi la polisi aingie hata mitaani, wapige misako kwa vijana wapo kibao wanamiliki bastola.
Naitwa Abilai Kubanga au Abi Kubanga, ni mshikaji wa karibu na Gift, nilikuwa naye ofisini na hata hiyo siku ambayo imetokea tukio jana tulikuwa wote. Baadaye akaniacha kama baada ya dakika 20 akawa amekuja huku nyuma kwenye hiyo baa ya Remax. Alipokuja hapo Remax, baada kama dakika 20 nikaanza kusikia mlio wa risasi. Kwa sababu nilikuwa jirani, nikawa tunakimbilia kama unavyojua tena Watanzania, baada ya kusikia tukio unataka kujua kitu gani kinaendelea. Baada ya kufika pale namkuta mshikaji ndio huyo ambaye amefanya hilo tukio, anaitwa Alex, anapiga risasi juu. Kapiga risasi kama 2-3. Baadaye naona yule mshikaji wetu sisi ambaye ni Gift akawa kama ana doubt kidogo kuhusu ile risasi ambazo zinapigwa. Jamaa akamnyoshea na yeye akampiga risasi ya kwanza, akampiga risasi ya pili. Baadaye ikawa kama ile risasi zake zimeisha, sijajua. Akawa ametoka ameenda kwa nje tena kwenye gari yake. Tunaona tena amerudi. Nafikiri alikuwa ameenda kuongeza tena hizo risasi. Akarudi mara ya pili, sasa ndo namuona kabisa, namshuhudia anampiga risasi ya mwisho pale chini, kwa sababu yule marehemu alikuwa amelala pale chini, damu zinamtoka, lakini akawa ameinama yule jamaa anampiga tena risasi pale chini. Sisi ndo tukazidi kupata mshtuko, mimi nikapata mshtuko wa kutosha kabisa, kwa sababu nikaona da, jamaa ndo anammalizia. Nikawa namwangalia yule jamaa amerudi tena, amekuja amekaa kwenye kiti chake kile ambacho alikuwa amekaa mara ya kwanza na vinywaji vyake. Akawa anapiga kelele yule jamaa muuaji mwenyewe ambaye amefanya hilo tukio. Akapiga kelele ile, afu baadaye akajipiga naye hapa. Ile shaba ile. Pap, alipojipiga naye ndo akawa ameishia hapo. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi naweza kuelezea na ndio kitu ambacho mimi nimekiona. Na yule jamaa alianza kufanya fujo kwa muda mrefu. Yaani kama ingekuwa kuna security ya kutosha, ina maana huenda wangeanza kumblock kabla hajafanya hayo matukio, kwa sababu alichukua risasi akazimwaga kwenye meza yao, baadaye akachukua akawa anazipanga sijui kwenye magazine yake. Hivyo watu wakawa wanamsihi kwamba mbona unafanya hivyo vitu, hiyo ni bunduki bana, na wewe umeshakunywa pombe, unaweza kufanya tukio kubwa, umeshaelewa bana. Kwa sababu kaka yake nasikia alimwambia, kwa sababu alikuwa naye kwenye meza, akamwambia hii bunduki isipokuwa wewe basi inaweza kukupeleka jela. Na mwisho wa siku likaja kutokea tukio hilo hilo, bunduki imekuja kusababisha madhara kwa ndugu yetu na imekuja kumpelekea kifo na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza kuelezea. Mimi na marehemu tupo karibu kwa sababu tunafanya shughuli moja. Yaani mimi na marehemu tuko ofisi moja. Tunafanya kazi ambazo zinaendana hizo hizo. Tunauza spare za magari, mambo ya car accessories. Ya, na mara nyingi na ilivyotokea hilo tukio nimepigiwa simu nyingi sana kwa sababu tunafanana 8. Tunafanana vimo, tunafanana jinsi tunavyovaa, anapenda kuvaa cheni naye kama mimi, minyoo nini. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajua mimi ndo nimeondoka. Kwa hiyo nikawa nimepigiwa simu nyingi sana, bana tunasikia kuna tatizo 1 2 3, sisi tulikuwa tunajua ni wewe. Baada ya kupokea simu tunajua kumbe sio yeye bana. Lakini hata majirani ambao walikuwa karibu walikuwa wanajua mimi ndo ambaye nimepigwa hizo risasi. Lakini mwisho wa siku ni Gift ndugu yetu ndo ambaye tumeondokewa naye. Yeah.